Kwanza katika mazao ya kimkakati, na lazima tuimarishe mifumo imara ya ushirika ili kurejesha uchumi jumuishi ya pamoja, watu wote wastawi pamoja na sio wachache wanastawi wakati wengine wanabaki kwenye umaskini. Lazima tutafute namna ambayo jamii kwa ujumla inaweza ikafaidika na matokeo ya kiuchumi ya nchi, na hakuna njia bora kuliko ushirika. Kwa hivyo tumedhamiria kupitia benki ya ushirika, lakini pia kupitia serikali, kupitia Wizara ya Kilimo na Tume ya Maendeleo ya Ushirika, kuhakikisha kwamba tunarejesha vuguvugu imara la ushirika nchini ili kustawisha Watanzania walio wengi. Lakini la pili, tulidhamiria vyama vya ushirika vijiendeshe kibiashara. Kwa maono yetu, miaka mitatu nyuma, bado miaka miwili, na tukiangalia tathmini na kufanya majumuisho, tunaona kuna maendeleo chanya kabisa, ni kuwa na taasisi imara za kiushirika zinazojiendesha kwa tija, kwa faida, na sio vyama vya kusaidiana tu. Tunapata yote tunayopata, tunakula, tunaanza moja. Tunasema tutoke huko, tuwe na vyama vyenye uweledi. Kwa ili ujiendeshe kibiashara, pia tukawa na kipaumbele kingine, vyama utawala bora, kuhakikisha utawala bora na kujiendesha kwa uweledi. Lakini jambo la tatu ni kuona vyama ambavyo vinajiendesha kidigitali, kutumia mifumo na tehama kusimamia operation na shughuli za vyama vyetu katika vyama. So lazima tuwaajiri watu wenye weledi wa tehama, lakini pia tuajiri mifumo inayochakata miamala kwa kutumia kompyuta, internet, lakini pia kujiunga na Move ambao ni mfumo wa kusimamia vyama vyote kote nchini. Kwa hiyo tulitarajia na tumeona maendeleo kuhakikisha kwamba ripoti zote za usimamizi, maombi yote ya ukomo wa madeni na shughuli zote ambazo zinakuja tume zije kielektronic, zije kitehama, kwa sababu ndiko dunia inakoelekea. Lakini jambo la tano, tulidhamiria kama tume kuhakikisha kwamba vyama vinajiendesha na kutambua mali zake. Tumekuwa na mali mfu. Vyama vya ushirika katika historia ya nchi yetu vilikuwa vyama tajiri, viliwekeza. Wazee wetu hawakufanya makosa, walijiendesha kibiashara na ziada walizopata waliwekeza kwenye miundombinu, mashamba, magari, viwanda. Nafikiri kazi imeanza. Kuna TFC imetoa pia kazi kwa wathamini, vendors wanaopita kwenye vyama vyenu. Tunataka tujue thamani ya rasilimali iliyoko kwenye ushirika kote nchini. Jipigie makofi, kwa sababu kuna utajiri usiotumika kubwa sana, na lengo la commission ni namna gani tukishaziainisha na kuzitambua tuzifanye zizalishe. Tathmini ile itatuonyesha asset ambacho kila chama kinacho, tangu ofisini, shambani, kiwandani, magari, majengo, na ili tujue utajiri ulioko kwenye ushirika kwa ujumla, lakini pia thamani ya hizo mali kwa kila chama na hali yake. Ni maono yetu kwenye tume kusaidia vyama kupata wawekezaji watakaoendeleza rasilimali hizo ili zizalishe. Kwa mfano pale Nyanza, kuitumia kuzalisha hiyo thamani, lakini kwa kushirikiana na viongozi wetu wa kitaifa na tume, tuna maongezi na kituo cha uwekezaji. Tayari tumeanza maongezi na Tanzania Investment Center.
Ndicho kituo kinachosimamia wawekezaji wote wa ndani na nje ya nchi. Tathmini na taarifa ya uthaminishaji itakapotoka tutawapelekea ili watusaidie kupata wawekezaji wa mkakati wanaoweza wakafanya kazi na vyama vya ushirika kuendeleza maeneo yao. Kwa hiyo hili nalo tumedhamiria kulitimiza kama ambavyo tumetimiza hili la benki na kama ambavyo tuendeleza kuhakikisha kwamba vyama vinakuwa vyama vya kibiashara. Sasa niongee jambo la benki kwa sababu hapa sikuja kama kamishna, nimekuja kuwasalimieni kama mkurugenzi mtendaji wa benki. So haya mengine na vipaumbele vingine nafikiri Kadudu atapata muda atawaelezeeni na salamu za Reko. So ndugu zangu, tumekuwa na changamoto ukiacha mambo ya usimamizi, utawala bora, uwekezaji, fursa za kibiashara katika sekta ya kilimo, sekta ya kifedha ya ushirika, tumekuwa na changamoto ya muda mrefu ya upatikanaji wa mitaji. Sio kwamba benki hii au nchi hii ina tatizo la mabenki, la hasha. Tuna mabenki karibia 44 nchi hii. Kwa hivyo hatuna tatizo la kibenki kwa maana ya huduma za kibenki, lakini tuna tatizo la aina ya huduma zinazotolewa na benki hizo ambazo hazikidhi modeli na falsafa ya kibenki kwa sekta ya ushirika. Kwa hiyo tulichakata tukasema hata pale ambapo pia vinahudumia vyama vya ushirika ziko changamoto zingine zinazoambatana na huduma hizo. Kwa mfano, upatikanaji wa fedha. Fedha inaweza ikawepo, lakini unaipata miezi mitatu baada ya msimu au kabla ya msimu kuisha. Haitakusaidia sana hata kama utaipata. Kwa kuna swala la kuoanisha upatikanaji wa fedha na misimu ya kilimo. Au unaweza ukapata fedha misimu ya masoko inafika mwishoni, unanunua mazao au unapeleka mazao ghalani wakati minada inafika ukingoni. Kwa swala la upatikanaji ni jambo ambalo ni changamoto kubwa kwa sababu ya michakato inayohitajika ili fedha itoke. Lakini pia ukiacha upatikanaji, inagharimu nini ili upate fedha? Unahitajika kuwa na nini ili upate fedha? Na taratibu ni zile zile taratibu anazopewa mtu fulani A, B, C, D ambaye anaagiza vitu China, ana kiwanda au ni mtumishi au ni trader. Taratibu ni hizo hizo anapewa mkulima anayelima kwa msimu, anayetegemea mbegu, asiyeuza kila siku, anayetaka kuvuna baada ya miezi 6 au miezi 3, na ambaye soko lake pia sio soko la kila siku, linategemea wanunuzi kwenye mnada. Taratibu za kupata mitaji ndani ya mabenki ni kama vile inataka kufanana. Lakini gharama, jambo la nne, tulikuwa na mabenki, lakini mabenki ambayo pia gharama za fedha hazilingani na uchumi wa kisekta inayohudumia. Kwa hiyo unakuta mtu yeyote kama ni mfanyabiashara, bei yenu ni hii, wafanyakazi bei yenu ni hii, bila kujali mimi ni mfanyakazi kutoka sekta gani au mimi ni mfanyabiashara kutoka sekta gani, au mimi sio mfanyabiashara au sio mfanyakazi, mimi ni mkulima. Uchumi wangu na mapato yangu yanapaswa kubeba gharama kiasi gani ya kifedha. Kwa kuzingatia yote haya, tuliona haja ya kuwa na benki mahususi ya kisekta. Nyie wote ni mashahidi, tulitembea nchi hii pamoja nanyi. Nimeona wazee, yule mzee wa MCC yuko hapa na mzee Range tukitafuta yuko kule nyuma. Mzee, benki imekuja, mara ya mwisho alitoa hela analia machozi. Hii benki itatokea kweli? Mzee, imetokea.
Na kulikuwa na maswali mengi watu wanauliza benki itatokea, yeye ni mojawapo. Na nafurahi kuambieni tumeanzisha benki kubwa moja yenye mtaji wa zaidi ya bilioni 58. Vyama vya ushirika vinamiliki 51% ya huo mtaji, sawa na shilingi bilioni 29. Bilioni 29, ambayo katika hiyo 29 vyama vya ushirika vimeshalipia bilioni 16, bado wanadaiwa bilioni 13, ambao tuko kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba wanalipa ndani ya miaka miwili kama tulivyokubaliana na Benki Kuu. Na Reko na tume wanaangalia namna ambavyo tutaendelea na ule utaratibu tuliokuwa tunafanya wa kukata kwenye mazao, lakini pia SACCOS kutoa 5% ili 51% ya benki, kwa maana ya umiliki wamiliki wakuu wa benki wabakie kuwa ni wanaushirika. 49% inamilikiwa na makampuni, watu binafsi na serikali. Kwa pamoja benki imeanza na mtaji wa bilioni 58 ambayo yote imelipiwa isipokuwa sehemu ya ushirika ambayo kimakusudi na kwa kuangalia misimu tuliruhusu wailipe baadaye kadri wanavovuna au wanavolima, lakini pia ili kuhakikisha kwamba wanamiliki 51%. La pili, benki imeanza na matawi 4. So tuna tawi Tabora, tuna tawi Moshi, tuna tawi Dodoma na tuna tawi Tandahimba Mtwara. Tunajenga sasa hivi matawi mengine mawili Kagera na Dar es Salaam. Na kufikia mwezi wa 9 tutakuwa tumefungua tawi Mwanza na Mbeya. Kwa mwaka huu tutafungua matawi mengine 4. La tatu, benki imeanza na mifumo ya uwakala kwa vyama vyote vya ushirika nchi nzima. Kwa hivyo kwa wale ambao hawana matawi wanaweza wakapata huduma za kibenki kupitia vyama vyao vikuu, au chama cha msingi au SACCOS kinaweza kikaomba kuwa wakala. Nafikiri afisa wetu yuko pale anawasainisha na kwa on board. Kama kuna chama kinataka kutoa huduma ya wakala, vyama vikuu vyote tumeshawaita Dodoma na tuliwafundisha na kuwapa mafunzo na process. Ukienda Wamaku unaweza ukafungua account, unaweza ukaweka hela, unaweza ukatoa hela, unaweza ukawekeza kama hujanunua hisa na taratibu zingine. Lakini pia tulikuwa kwa niaba ya SACCOS zote ambazo zilihitaji wakala, tulifungua wakala Mbeya kupitia Lulu SACCOS. Kwa kama kuna chama au vyama vya fedha au vyama vya mazao vinavyohitaji wakala na vina uwezo wa kulipa, kwa sababu wakala ni biashara. Unapofanya wakala ni fursa kwa chama kujitengenezea fedha. Ndio ile dhana yetu ya ushirika kujiendesha kibiashara, kuwa na njia mbadala za mapato, kutotegemea tu mazao peke yake msimu hadi msimu na tozo na ushuru. Ndio maana tunawekeza kwenye miundombinu mingine, tunawekeza kwenye mahoteli, tunawekeza kwenye vyanzo mbadala. Wamaku nilikuwa nao juzi wanataka kujenga ghala kubwa la kuhifadhi chakula pale Tarime, ili wawe wanauza mazao wakati kuna changamoto ya chakula Kenya na maeneo mengine.
Wanakuwa kama NFRA. Huo ni ubunifu na nawapongeza sana. Manake wanafikiria namna tofauti ya kuongeza mapato ya chama na wanachama. Sasa uwakala ni njia ya kuongeza mapato ya chama, sio tu huduma. Kwa kipaumbele cha kwanza, ofisi ya chama cha ushirika ni tawi la benki. Sasa inahitaji viongozi, bodi na wengineo kuweka mandhari na mazingira kama ya WAMACU inayorahisisha upatikanaji wa huduma za kibenki. Si ndio? Si ndio? Kwa wakala ni kitu rahisi kabisa ambayo benki yenyewe itakusaidia kufanya. Tumeelewana? So tuharakishe kwa sababu tunatafuta namna ambayo wanachama wetu wapate majawabu ya mambo manne niliyoyaongelea: upatikanaji wa fedha, urahisi wa kupatikana, gharama za fedha, na taratibu za kufikia fedha. Katika benki ya ushirika ni tofauti kabisa. Tumejaribu kuangazia hayo mambo manne ili kufanya tofauti yetu na benki zingine sokoni. Utaratibu wa kupata fedha na mitaji, gharama za fedha, upatikanaji, uwepo. Maana unaweza ukawa na taratibu nzuri, gharama nzuri, alafu unatafuta fedha uioni. Si mnanielewa? Yaani unaweza ukawa na fedha unaipata leo, fedha ya kupata leo unaambiwa uje kesho kutwa au subiri. So tumejaribu kuangazia, nitawaeleza kidogo hapa kwa nini tuna uwezo wa kuyajibu hayo matatizo, jinsi tulivyojipanga. Ni kwa sababu yenu nyie. Yaani nyie ndiyo siri na nguvu ya hii benki. Yaani kama hamjajua tu, yaani nyie ndio mnafanya hii benki kuwa tofauti na benki yoyote sokoni. You are the reason. Nyie ndiyo sababu. Falsafa ya ushirika, nguvu ya watu wengi kuja pamoja inafanya vitu vingi katika hii benki iwe tofauti na benki zinazomilikiwa na watu wachache. Jambo la tatu, tunazo account mbalimbali mahususi kwenye benki hii. Tuna account za wakulima zinazowaruhusu kuweka fedha na wakapata fedha jinsi walivyoiweka, isikatwe hata sumni. Kwa sababu tumegundua moja ya changamoto kwa nini watu haweki hela benki ni kwa sababu akiweka 10,000 akija anapata ni 8,000. Lakini akiweka 10,000 kwenye kitanda chake au godoro anaikuta ni 10,000. Lakini akiweka 10,000 benki anakuta ni 7,000. Sasa sisi hatutachaji kutunza fedha, tutachaji muamala. Sijui mnanielewa? Tutachaji unapofanya, unapoweka au unapotoa. Hatutakuchaji kwa hela kukaa. Nawapeni siri za vitu vinavyotufanya tofauti. Kwa hivyo ukija kuangalia balance yako 10,000 utaikuta 10,000. Lakini unaweza ukachajiwa wakati wa kuitoa ukachajiwa shilingi 500, ukapata 9,500 kwa sababu kuna gharama za muamala. Si ndio? Kwa sababu magodoro hayali hela au vitanda au vibubu ukiweka unakuta jinsi ilivyo. Watu wetu hawaweki hela benki kwa sababu ya hizi gharama, na benki ya ushirika imedhamiria kupunguza hizo gharama kwa sababu inawekeza kwenu nyie. Na kwa sababu wanaushirika ni wengi, tunataka tutumie wingi wa wanaushirika kupunguza gharama za kifedha. Kuna kitu kinaitwa kiuchumi na kiwasibu economies of scale. Kwa ile gharama, ile cost per unit unayoipunguza unaweza ukaifidia kwa sababu ya volume, kwa sababu ya namba ya watu unaowahudumia. Na ndio maana tunaunganisha wanaushirika kote nchini. Nguvu yenu ndiyo gharama nafuu yenu. Wingi wenu ni unafuu wenu kibiashara na kiushindani.
So tunaomba mwenyekiti na wenyeviti, kila mwana ushirika afungue account benki ya ushirika. Hiyo ndiyo nguvu yetu ya kupata gharama nafuu za kifedha. Maana benki itatumia wingi wa wanachama wake. Nyie sio tu wanateja, nyie ni wanachama. So benki itakuwa na uwezo wa kutumia wingi wa wanachama wake kudiscount price. Kwa tutakapotumia benki ya ushirika na tukafikia wateja milioni 10, ni maana ni mara mbili ya wateja watu wote wenye benki leo. Tafsiri yake ni nini kiushindani? Si mnajua biashara jumla jumla? Si mnaelewa? So tuna uwezo wa kuwa na nguvu ya kushindana kwa bei kwa sababu tuna nguvu kubwa ya wanachama wetu wa vyama vya ushirika kote nchini. So niwaite na niwaalike viongozi na wanachama tufungue hizi account, zitatusaidia kupata huduma na gharama nafuu. Kila mtu awe na account benki ya ushirika. Nashukuru nimepata taarifa, Dija ananiambia karibia wote, usiondoke hapa bila account. Account zote zinafunguliwa pale. Na kwa sababu tunajenga benki ya TEHAMA, tuna uwezo wa kufungua account popote ulipo, tukakupa account number na ukaanza muamala kwa wakala yeyote aliyoko hapo karibu na wewe wa Co-op Bank. Kama umuoni wakala wa Co-op Bank, Co-op Bank ina katika wakala wa CRDB tumeunganisha mifumo. Ukienda kwa wakala wa CRDB unaweza ukafanya muamala ukaweka na kutoa, mwambie nenda kwa benki wa bia. Benki wa bia wa CRDB, kama wakala ajui, mwambie nenda kwa benki wa bia wa CRDB. Akienda kwa benki wa bia wa CRDB, kwenye list ya benki wa bia wa CRDB atakuta kuna Azania, kuna Amana, afu utaikuta Co-op Bank. Usipoona Co-op Bank, pengine kuna sehemu zingine haija update kwa sababu tulianza tukiwa KCBL. Unaweza kukuta inasoma KCBL. Hiyo KCBL ndio Co-op Bank. Wako kwenye utaratibu wa mwisho wa kuupdate na kurekebisha majina. Lakini kwenye menu ya CRDB benki wa bia, kama wakala wa Co-op Bank hayuko karibu na wewe, unaweza ukafanya miamala yoyote pia na kuhakikisha kwamba tunapeleka gurudumu la benki yetu mbele. So niwaombe akina mama, kuna account mahususi kwa ajili ya akina mama. Account zinazoruhusu waweke akiba kwa muda maalum wakitaka kununua kitu fulani. Anaweka kila mwezi, anaweka kila robo, atoi mpaka mwaka uishe. Au anatoa mara moja kwa robo kadri anavyohitaji au anapofikia hayo malengo yake. Inaitwa Mama Africa. Kuna account ya kilimo ambayo tunatumia kulipa wakulima, Kilimo Tija. Lakini pia kuna account ya wajasiriamali. Hii benki sio ushirika, sio kilimo peke yake. Kuna vyama vya ushirika vya fedha, kuna vyama vya ushirika bodaboda, madini na maeneo mengine. Tuna account kwa ajili ya wajasiriamali, vijana, wanawake wanaotaka kukopa kuendesha biashara zao, kuongeza mitaji, wa machinga, bodaboda, bajaji. Ni benki ambayo imekuja kuleta ujumuishi wa kifedha kwa wale ambao hawapati huduma za kifedha kwenye mabenki yaliyopo, kwa kuwaunganisha kwenye mifumo ya ushirika. So tuna account hizi, lakini pia tumetengeneza mfumo kwa wale wanaotumia stakabadhi za ghala. Hakuna tena kuchelewesha fedha ghalani. Kwa hivyo kabla ya mnada tuna uwezo wa kukupa fedha ukisubiri mnada angalau 50% mpaka 70% kutegemeana na mnada ni lini na ni zao gani. Sasa haya ndiyo mambo ambayo hayako sokoni. Haya ndiyo mambo ambayo wakulima wanakosa. Kwa tukipeleka pamba ghalani au kahawa ghalani, wakati tunasubiri minada na pengine mnunuzi ajaja, unakuja na ile stakabadhi ghala. Benki inaitwa ghala pesa. Kwa wewe kwako ghala, unapokusanya mazao ukisubiri mnunuzi ni fedha. Ile risiti unayopewa ni dhamana. Ile unakuja nayo Co-op Bank, unaweza ukapewa sehemu ya fedha ambazo ziko kwenye mzigo wakati unasubiri bei ya mwisho.
Na bei ya mwisho itaonyesha tofauti kati ya bei uliopewa mwanzo na bei ya mwisho ili upewe tofauti. Lakini pia hii habari ya kuja dirishani kuomba hela na nini, hii benki yenu tayari imeanzisha mfumo wa kiinternet. Inaitwa Coop Internet. Wanachama wako wote, orodha yao, majina, namba za simu, account, tunawalipa wote, hata kama ni 100,000, tunawalipa wote mara moja kwa dakika moja kwenye account zao, na wote wanaangalia miamala. Mwasibu tena hangaiki kukaa dirishani kulipa hela kufanya, afu yeye anaenda anatoa kwa wakala. So tumeshajiandaa kiteknolojia kuwahudumia watu wengi mara moja. Kwa wakati mnachukua wakala, naombeni pia muombe CoopNet. CoopNet inawaruhusu pia na yenyewe ni wakala. Mkiwa mawakala kwa kutumia CoopNet mnafanya malipo. Inawasaidieni kurahisisha malipo kwa wanachama mara moja kwa urahisi. La mwisho, Coop Bima. Hizi bidhaa tumezijenga mahususi ili kusaidia. Kuna wakati unapoteza kwenye msimu. Kilimo chetu Tanzania kinategemea mvua. Kwa ukame au majanga yoyote yale, unaweza ukapata upotevu, unyaufu ukiwa kwenye magala na vitu vinginevyo. Tunatoa huduma za bima zinazokurejesha pale pale ulipokuwa kabla ya huo upotevu, na unalipia kidogo, kwa mfano kwenye magala au kwa kushirikiana na kampuni za bima. Tunahakikisha kwamba mkulima aidha bei ikipungua, tofauti ya bei aliyofikiria na bei aliyopata mwishoni, anarejeshewa kupitia bima. So tunatoa bima za bei, tunatoa bima za unyaufu, tunatoa bima za moto na magari, tunatoa bima za magala. Hakuna huduma ya kifedha ambayo leo ukija benki ya ushirika utaikosa. Mwakani nimesikia ombi la mwenyekiti, kwa sababu huku ni nyumbani, tutajipanga tuwe na angalau tawi moja kwenye mkoa wa Mara, wakati vyama vinaendelea kufanya miamala kwenye ofisi zao kama mawakala wa benki. Ndugu zangu, tuko tayari kufanya mageuzi makubwa ya kifedha kwenye uchumi wa nchi yetu. Haya tunayoyanena leo hayapo. Nchi hii shughuli za kifedha ziko kwenye miji mikubwa kama hapa Musoma, Dar es Salaam, Dodoma. Uchumi wa fedha hauko vijijini na kwenye vituo vya kawaida vya kibiashara, huko vijijini. Na mtashangaa 65% ya uzalishaji wa kiuchumi hutoka kwenye kilimo, GDP 65% ambayo mchango wa watu 65% kwenye GDP ni 16% peke yake. Yaani watu wengi 65%, lakini mchango wao wote kwenye uchumi hauzidi 10%. Yaani lazima tubadilishe hizi takwimu. Lakini pia Watanzania wanaopata huduma za kibenki hawazidi 22% nchi nzima. Wenye akaunti za benki na wenye shughuli zao kupitia benki hawazidi 22%. Lazima hizi takwimu tuzibadilishe. Manake ni kwamba kuna Watanzania zaidi ya 78% wasio na account wala bidhaa za kibenki. Wako wapi? Wako vijijini na kwenye senta mbalimbali za kibiashara kwenye maeneo ya semiruro. Ni akina mama na vijana na wamachinga. Ni watu ambao hawana biashara rasmi, lazima tuzirasimishe. Benki hii lazima ishirikiane na nyie kuhakikisha biashara zenu zinakuwa rasmi na kuingia kwenye mifumo ambayo inatambulika. Kwa sasa kuna ujumuishi wa kifedha unaosemekana ni 70%, 80% kwa sababu watu wanatumia Tigo Pesa au M-Pesa. Tigo Pesa au M-Pesa sio benki, ni bidhaa na ni huduma bora za kurahisisha miamala ya kutuma na kufanya nini?
na kuweka, lakini benki ni zaidi ya kutuma na kuweka. Benki ni kukopa, benki ni bima, benki ni dhamana, benki ni mtaji. Hivi huwezi kuvipata kwenye Tigo Pesa na M-Pesa peke yake. Kwa hivyo tukiendelea kuwa na uchumi wa vijijini unaotegemea Tigo Pesa na M-Pesa peke yake, manake ni kwamba hatuwajengei watu wetu uwezo wa kiuchumi kwa kuwapa mitaji. Sasa tumedhamiria kuleta mitaji vijijini kuwafikia Watanzania 65% kupitia benki yao ya ushirika. Hiyo ndiyo dhamira yetu. Na kwa kufanya hivyo tutaongeza ujumuishi wa kifedha kwa maana ya Watanzania wengi kupata huduma za kibenki kutoka 22% mpaka 50% kufikia mwaka 2030. Hayo ndiyo maono ya serikali kupitia mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na waziri wa fedha, waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe. Lakini pia ndio maono ya bodi na tume ya maendeleo ya ushirika kuhakikisha kwamba Watanzania walio wengi hasa vijijini, akina mama na vijana, banking, huduma za kibenki inakuwa ni bidhaa kama ilivyo bidhaa, kama anavyonunua nguo, hawe na uwezo wa kupata mitaji ya kifedha kwa sababu ana shughuli anazofanya, na lazima kilimo kibenkike kama zilivyo huduma zingine zozote, kwa sababu kilimo ni biashara. Lazima SACCOS wafate fedha kiurahisi. Kuna wakati SACCOS wanasubiri marejesho, ukwasi ni changamoto, wanasubiri makato kutoka hazina. Hakuna uwiano kati ya mahitaji ya wanachama na ukwasi walio nao wa malipo. Tumedhamiria kupitia benki ya ushirika kuhakikisha kwamba vyama vya SACCOS na AMCOS vinapata fedha wakati wowote wakihitaji na kwa unafuu. Kwa mfano, tunatoa mikopo ya kilimo kwa wanachama na vyama kwa riba ya 10%, haizidi 10. SACCOS na AMCOS chini ya bei ya soko ya 15%, 16%, kwa sababu tunategemea volume ya biashara kutoka kwenu. Wakati wafanyabiashara wa kilimo tunatoa riba ya 15%, 16%. Kwa vyama vya ushirika vya kilimo tunatoa 9% mpaka 10%, ambayo ni rate ambayo huipati popote kwenye soko. Kwa sababu tunataka tuwajengee uwezo, kuchagiza ujumuishi wa kifedha na kuhakikisha kwamba mitaji inakuja kwenye sekta ya kilimo, lakini pia kwenye sekta isiyo rasmi za shughuli zingine za kibiashara. Ndugu zangu, nimalize kwa kuwaalika wote kuunga juhudi za serikali, lakini pia juhudi zenu wenyewe kwa kutumia benki yetu ya ushirika. Nashukuru kwa hamasa na ripoti niliyopata ya watu wengi kufungua account na kutoa huduma, kuwa mawakala. Lakini njooni mtumie bidhaa na huduma zetu zote hizi, hamtajuta. Lakini pia tutakuwa sehemu ya historia ya kuungana mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amedhamiria kwamba akistaafu na kabla hajastaafu ataandika historia kwamba ushirika ndiyo nyenzo pekee ya kumsaidia mnyonge na itakayoleta ustawi kwa kila Mtanzania.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.